Ah, kwa sasa hivi ndo narudi kidume wewe, si ndio eh? Ndo narudi kwa mke wako. Sorry, nilikuwa na kazi nyingi ofisini leo. Unaniambia ulikuwa na kazi nyingi na nimepiga simu nimeambiwa haupo na simu zangu upokei. Simu niliacha kwenye gari. Usinidanganye malaya mkubwa wewe. Yaani mwanaume malaya sana. Yaani wewe. Aha, baby, huyu ni nani hapa? Ah, huyu ni Christy, ni rafiki yangu wa shuleni. Ah, kondo mnashikana shikana hapa au ni mwanamke wako? Baby, sio hivyo. Oya, sikilizeni, party imeisha, naombeni wote mtoke. Tokeni ndani kwangu. Amnisikii, amjanielewa? Subiri niwafundishe. Tokeni ndani kwangu. E bwana kuna mzigo huu hapa wa kibabe kabisa nakuletea, unaitwa mke wangu. Huu mzigo unamhusu mshikaji anaitwa Karibi pamoja na mke wake anaitwa Zuri. Sasa mchongo uko hivi. Huyu bidada bwana ana wivu alafu ana hasira mbaya mbovu. Yaani kuna muda anafanya maamuzi bila kufikiria. Kwa hiyo mazingira ya ubidada bwana akanamfanya mshikaji ana mind kinoma yani. Maana akirudi nyumbani unakuta mixer kufokewa, mara kesi za hapa na pale, mazingira amekaa kishamba namna hiyo. Mwisho wa siku mshikaji nini kaamua kuchiti ili apate furaha. Huu mzigo mundani bwana, kuna mapenzi, kuna usaliti na kuna maumivu. Langu jina mimi naitwa D. Kikubwa usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Okay, sasa let's go. Oh, wow, my chocolate vanilla. Karibu nyumbani baba. Pole na kazi mme wangu. Zuri anampokea mme wake baada ya kutoka kazini, anamkumbatia na kumpiga busu moja hivi takatifu. Yaani libusu linaitwa welcome home darling. Wakiwa chumbani, Karibi anamwambia baby, sorry, najua leo ni birthday yako, lakini nilikuwa busy sana na kazi na sijapata muda wa kuandaa kitu chochote kwa ajili yako. Tafadhali usijisikie vibaya, sawa mke wangu? Usijali baby, mbona ni sawa tu, mi niko poa, mi furaha yangu nikikuona wewe ukiwepo karibu nami basi. Kumbe mwamba bwana alikuwa anamtania tu ili aone mke wake atareact vipi. Mapenzi bwana. Jioni mshikaji kaamua kumsurprise, kamwandalia bonge la party yani kaalika ndugu jamaa pamoja na marafiki kwa ajili ya birthday ya mke wake. Ah, bidada kafurahi bwana. Alijiandaa kwa ajili ya kutoka dina alafu kakutana na bonge la surprise. Yaani kila mtu anamuishi birthday yani. Sasa baada ya muda Karibu kaamua kumfuata dada yake jikoni, anamuuliza dada, vipi? Hivi tunaanza na kipi? Tunaanza kula au? Lakini dada yake anamwambia sikia, tufanye tu party kidogo alafu tutakula baadaye, chakula kipo. Huyu ni dada yake kabisa yani, anaitwa Woye. Yaani ukisikia ile toka nitoke ndio hii sasa, akitoka Woye anaingia Karibi. Sasa bwana, wakiwa kwenye party, Karibi akawa anazungumza na watu mbalimbali. Hapa anazungumza na rafiki yake fulani hivi wa kike, jina lake anaitwa Kristi. Huyu dada bwana alisoma naye sekondari. Sasa si unajua zile moments za kuzungumza nini, yani ile kukumbushana vitu vya nyuma hapa na pale, kuna furaha fulani hivi zinakuwepo. Kwa upande wa Zuri bwana, ile moment ilikuwa tofauti kidogo, akawa anaicheki, hawa vipi, mbona siwaelewi? Sasa si unajua bidada ana wivu, akaamua kuwafuata bwana, na mchongo kawa hivi. Baby, huyu nani? Ah, huyu ni Kristi, ni rafiki yangu, nilisoma naye sekondari. Kwa ndo mnashikana shikana hapo, si ndio? Au na yeye ni mwanamke wako? Dada, kwa nini unasema hivyo? We, siongei na wewe. Sikilizeni, oa nyie washikaji, naombeni mnisikilize. Naombeni kila mtu atoke humu ndani. Party imeisha, kila mtu atoke. Baby, kitu gani unafanya hiki? Amnisikii? Amnisikii ninachosema? Naombeni mtoke. Oh, okay. Karibi, umetuleta tuaibishe, si ndio? Sawa. Naomba usinishirikishe jambo lako lolote lile, fangasi wewe. E bwana, wewe kaongea kwa hasira sana baada ya kile kitu kilichofanywa na Zuri mule ndani. Oya, in short Zuri kazingua bwana. Sasa baada ya ile tukio, Karibi kaamua kuzungumza na mke wake, anamwambia oa, kitu ulichokifanya unajua umezingua, umeniaibisha mbele ya ndugu zangu. Lakini Zuri anamwambia baby, naomba nisamehe, samani, haitojirudia tena. Basi Karibi anamsikiliza kisha anamsamehe, anamwambia okay, ameisha, lakini usirudie tena bwana, unazingua, sawa. Tukiendelea na umzigo bwana, tunakutana na bidada anamuita Ava. Huyu Ava bwana alikuwa na bwana wake anamuita Matthew. Oya, hawa nao wana vitimbi vyao sio poa. Sasa Ava akiwa anajiandaa, Matthew anakuja anamwambia oya, vipi, mbona unanichelewesha? Wewe mbona mi makeup umejitundika mingi hivi? Yaani umekuwa kama mdoli. Ava anamwambia ah, mbona ni kawaida, nimekuwaje kama mdoli? Niambie basi vizuri. Lakini mshikaji anazidi kumsema tu, yaani unakuwa mbaya, cheki ulivyojiweka mi makeup, sijui unakuwaje wewe. Yaani in short mshikaji ni mtu wa kufoka tu, hajawahi kuongea vizuri na demu wake. Yaani kila siku ni pampa, pimpi, pimpilili. Kwa upande wa Zuri ni mtu fulani hivi anapenda sana kuchora. Sasa leo akiwa anachora huku anasikiliza ngoma, yani mwendo wa wivu, mama wivu, wivu. Kuna message inaingia kwenye simu yake, ni mme wake anamwambia, oya sikia, leo lazima ukafanyiwe tiba kwa oe, sawa?
Basi jioni inafika, Zuli anafika kwa Oe, wanaanza kufanyiwa tiba fulani hivi za kitamaduni, yani mwendo wa gaja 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 shegele shegele gaja gaja. E bwana, tiba hiyo wanamfanyia ili kumuondolea mikosi, maana ubidada yupo kwenye ndoa mwaka wa pili hajapata mimba. Kwa hiyo kuna mazingira kama amekaa vibaya hivi. Sasa baada ya shagala shagala, Zuli anarudi nyumbani. Karibu anajitahidi kumpoza, yani anamkandakanda nini pale, mikono yote imevimba, yani ameumia mbaya mbovu. Kwa upande wa Ava akiwa amejilaza, mshikaji wake huyo hapo anakuja. Leo mwamba anaupwilu. Mwamba kafika kaanza kuzigusa malighafi, maliwato, malichui, yani mali kama zote. Ila bidada anamkaushia, anamwambia oya, sikia, mimi leo siko vizuri, kausha basi, mbona kama hivyo? Mshikaji anazidi kukaza, anamwambia oya, mimi sielewi leo, kichupa kimeshajaa, afu unaniambiaje kama hivyo? Basi bidada akapampu, anamwambia oya, sikia, afu unajua sisi ni wachumba tu, hujanioa, usinifosi kama hivyo, nimekwambia sijisikii fresh. Basi mwamba kakasirika, yani kaanza kumtupia maneno machafu. Bidada kamaindi kaamua kwenda kulala sebleni. E bwana, kwa upande wa Zuli bwana, leo kazinguana na mshikaji. Mwamba kampelekea ndinga, alafu Zuli anamuuliza oya vipi? Mshikaji anamjibu kwa dharau, yaani wewe mume wako anakupa gari ya kufundisha kuendesha, si ndio? Yaani shida kutembea na magari ya waume zenu, amjui hata sheria barabarani, muone kwanza. Zuli kamaindi bwana, kashuka, kamfata, kaanza kumtembezea kichapo. Mwamba anamwambia oa sikia, mimi sitaki kesi ujue, wewe ni mtoto wa kike, mimi sitaki kesi. Zuli kaona haitoshi kumpiga, kashuka kachukua spana kapasua kioo cha gari. Sasa mwamba Karibi akiwa ofisini anapokea simu, anapata taarifa, bwana mke wako po polisi huko amepasua gari la watu. Karibi anamfuata mke wake anamwambia, oya, hivi kwa nini unafanya hivi? Unajua ni madhara gani unasababisha? Kwa nini upo hivi lakini? Hivyo mwanamke una nini wewe? Mbona unanichanganya mimi? Lakini Zuli anamwambia, samahani, naomba nisamehe. Karibi anazidi kumwambia, kila siku unasema samahani, samahani tu, hakuna unachobadilika, unanikera bwana. Basi baada ya mazungumzo, Karibi anaamua kumsamehe mke wake, anamwambia okay, shuka ingia nyumbani, mimi ngoja nikaendelee na kazi. Tunamwona Karibi baada ya kumaliza kazi ameamua kuja kupumzika ili apate kinywaji, lakini kwa pembeni pia tunamwona Ava. E bwana, kumbe Karibi na Ava wanafanya kazi katika ofisi moja yani. Sasa sikia, Ava akiwa ametulia, kuna mshikaji anakuja kumzingua. Mlembo, mambo vipi? Ava anamwambia poa, ni nataka nikupe ofa. Lakini Ava anamwambia hapana, asante, nashukuru. Mshikaji anazidi kumkazania, anamwambia oya, mimi nitakulipa, ondoka basi na mimi. Lakini Ava anazidi kumwambia hapana. Wakiendelea na mazungumzo, mshikaji akizidi kumzingua Ava, Karibu anaingilia, anamwambia oya, sikia, umeambiwa hataki, mbona unakuwa hivyo? Mwamba anamwambia oya, sikia, siongei na wewe, hii ni private. Lakini mshikaji anazidi kumwambia oya, sikia, amekwambia hataki, mkaushie. Basi Mwamba anaamua kukausha na kuondoka bwana. Baada ya mshikaji kuondoka, Ava anamgeukia Karibi, anamwambia asante, nashukuru sana, umenisaidia, alikuwa ananisumbua. Karibu anamwambia usijali, alafu anamwambia oh, okay, kama nakufahamu hivi, tunafanya kazi sehemu moja. Ava anamwambia yes, huwa ninakuona pia. Au mimi naitwa Karibu. Oh, okay, mimi naitwa Ava. Okay, asante kwa kufahamu basi. My lord, I wonder. E bwana, hawa wawili wote wana stress za mapenzi. Kwa upande wa Karibu mke wake anamzingua, lakini kwa upande wa Ava bwana wake pia anamzingua. Sijui kutakuwa na nini hapa kati. Anyway, tuendelee. Baada ya muda, Karibu anarudi nyumbani. Zuli anajitahidi kumwongelesha, lakini Karibu anaonekana kuwa ni mtu mwenye hasira. Zuli anaamua kumfata na kumkalisha kwenye kochi. Anamwomba msamaha, babe, naomba unisamehe, nimekukosea, basi naomba unisamehe. Lakini Karibu anamwambia, mbona mimi nishakusamehe, hamna shida. Basi Zuli anaamua kubadilisha story, anamwambia baby, alafu unajua ni muda mrefu sasa, naona kama ni wakati mzuri wa sisi kuwa na mtoto. Karibu anamwambia oh, haina shida, tutafanya tu mpango. Zuli baada ya kusikia hivyo, mume wake kakubali, akawa amefurahi zaidi, akamkumbatia mume wake na kuanza kucheka kwa tabasamu fulani hivi. Wakiwa chumbani, Karibu anaonekana kuwa ni mtu fulani hivi mwenye mawazo, yani full stress. Bila shaka anawaza sangala ndumba zote anazofanyiwa na mke wake, ila wanawake, anyway, mi simo. Kwa upande wa Ava, mwendo ni ule ule tu, full stress, yani mwendo wa kuwaza tu. Oya, kweli mapenzi shikamoo. Asubuhi Karibu akiwa anaondoka, Zuli anakuja kumwaga kwa mahaba, yani mtoto fulu kujimwaga. Oya, mmeshaelewa lakini jana kimetokea nini au mpaka niwaambie? Basi ni Samba Loketo. Karibu baada ya kufika ofisini, ghafla anashangaa mdogo wake anaingia. Huyu mdogo wake anaitwa Kene. Oya Kene, mbona unaingia ofisini kwangu bila taarifa? Alafu ndo umeingiaje hivyo?
Sorry bro, ila sister amenituma. Kaniambia swala lako hawezi kulishughulikia kwa sababu mke wako hawezi. Baada ya mazungumzo, Karibu anamwambia mdogo wake, sikia, hebu ondoka kwanza, naona unanivuruga tu. Kama hamwezi kunishughulikia swala langu basi sawa, naomba utoke, toka ofisini kwangu. E bwana, mchongo unaonekana umekaa hivi. Baada ya yule mwanamke kufanya vurugu kwenye ile gari, kesi ikaenda polisi. Sasa mshikaji kwa kuwa na kazi nyingi, akamwomba dada yake aweze kushughulikia hilo swala, lakini sisteri kaamua kusema, mwanamke mwenyewe si mieyusho, basi mimi mwenyewe ninakunja, kama vipi iwe ubaya ubwela. Kwa upande wa Zuli, leo nataka kumsurprise bebe wake, yaani kaandaa kitanda, mixer maua, huku champagne plus viglasi, oa sio poa. Baada ya kumaliza kuandaa, amekaa chini, anashika simu, anampigia bebe wake, lakini anashangaa simu ya bebe wake haipatikani. Zuli anatabasamu, yani kwa dharau kabisa, anarudia tena kupiga simu, anaambiwa namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Yaani sura inaonyesha kabisa bidada kakasirika. Oya, huu kweli wivu au ndo kimfaacho mtu chake bwana. Baada ya muda Karibi anarudi nyumbani. Nakuona kidume sasa, ndo unarudi nyumbani sasa hivi, unarudi kwa mke wako, si ndio? Sorry, nilikuwa na kazi nyingi ofisini leo. Ulikuwa na kazi nyingi? Hebu acha kunidanganya. Nimepiga simu ofisini kwako na niambia haupo. Oh, okay, kuna muda nilienda kupata kinywaji. Kuona simu zangu ukawa uzione, si ndio? Nakupigia simu mara nyingi uzione, afu unaniambia hizi tu, nilienda kupata kinywaji. Zuli, nishakwambia, hebu naomba niache tafadhali. Yaani unajibu ni kuacha? Ngoja nikuonyeshe. Wewe. Bidada kakasirika bwana, akachukua glasi kamrushia mme wake. La haula la kwata, almanusula imtoe kichogo. Oya, ingekuwa ndo mimi hapo. Anyway, au basi. Leo sasa ni weekend. Zuli anajitahidi kubembeleza penzi, akijitahidi kumwomba msamaha Kalib ili aweze kumsamehe kwa kile alichokifanya jana. Lakini Kalib anamwambia, hii tabia yako kuna siku utaniua. Mimi siwezi nikakusamehe kirahisi hivyo. Zuli anazidi kumwomba msamaha, basi Kalib anamsamehe na kuzidi kupendana zaidi. Yaani ukisikia nia wachache sasa ndo hii. E bwana Ava akiwa ametulia, Baba Angela anarudi. Eti Baba Angela, samani. Matthew anarudi akiwa amelewa tungi. Yaani leo kalewa chaka chakali. Oya, sio poa. Ava anamuuliza, mbona umelewa hivi leo? Unanishangaa? Tena leo lazima unipe kitu. Yaani leo lazima ukitoe. Nakuuliza, daktari, daktari. Messi kaamua bwana, kamvamia Ava na kutaka kumbaka. Ava akasema we usinitanie, kamsukuma kule alafu kakimbia nje. Messi anabaki kulalamika hapa, job, job. Oa. Baada ya muda Ava anarudi na kukusanya nguo zake, kisha anaamua kuondoka, maana anaona humu ndani anaweza akafa siku moja. Kwa upande wa bidada Zuli, leo anakorofisha maakuli, anachukua simu anamteksi bebi wake, lakini anaona kimya. Anajaribu kumpigia, bado anaona kimya. Kama tunavyomjua bidada, aishaona wivu sasa. Kalibu akiwa anatoka ofisini, anamuona Ava akiwa anaongea na simu, anamsalimia, mambo, uko poa? Ya, niko poa. Mbona kama una alama kwenye shingo yako? Amna, ni changamoto tu kidogo. Basi Karibu anampotezea na kumwomba waende akapate lunch. Wakiwa wametulia, wanapiga stori kadhaa. Ava anajaribu kumsimulia Kalib kuhusiana na mpenzi wake, na anazidi kumwambia kuwa changamoto zote alizozipata ni kwa sababu ya mpenzi wake Matthew. Wakiendelea kupiga stori, ghafla Zuli anatokea. We, na kuona mzee wa kazi nyingi, kazi nyingi, si ndio? Lakini Karibu anamwambia, baby, naweza nikakuelezea, sio kama unavyofikiria. Zuli hataki kuelewa bwana, kakasirika sana yani. Lakini Ava anajaribu kujitetea, ila Zuli anachukua glasi ya waini na kummwagia. Alafu kwa hasira anamwambia Karibi, tafuta mwanamke sasa, mimi sio mwanamke wako, sawa, na unikome. Nilijua tu, kishaumana hapo. Zuli anarudi nyumbani akiwa na hasira sana, anaonekana akiwa anaongea na simu. Baada ya muda, Karibi anaingia, anamwambia baby, sorry, naweza nikakuelezea kitu gani kilikuwa? Hautonielezea mimi, kuna watu utawaelezea. Sikia, usiniite mke wako, mimi sio mke wako. E bwana ubidada hataki masiala bwana. Kumbe kapigia simu polisi, alafu kawaambia nimevamiwa bwana, kuna mtu kanivamia humu ndani. Aliyemvamia mwenyewe kumbe ndo mume wake. Sikia kwa wengine tu, ila omba asikukute. Karibu anawaambia mapolisi, jamani sikilizeni, hapa ni nyumbani kwangu, huyu ni mke wangu, nisikilizeni basi. Lakini Zuli anakazia, hapana, mimi simjui huyo, mimi sio mke wake. Atafute mke wake, kanivamia, mchukueni huyo, mchukueni.
Bwana, makamanda wamemchukua Karibi na Zuri anakandia tu, mwizi mkubwa huyo. Baada ya siku chache Zuri kaenda kumfata mume wake gerezani. Hapo sijui alikuwa Segelea, sijui Keko, anyway mi sijui. Baby, naomba unisamehe. Kabla Zuri hajamaliza kauli, Karibi kashuka kwenye gari tena kwa hasira sana, kaingia ndani na kuanza kukusanya nguo zake. Baby, sasa unaenda wapi jamani? Mbona nimekuomba msamaha? Naomba unisamehe. Kila siku umekuwa kuomba msamaha, nisamehe, nisamehe, lakini unavyofanya ni vile vile. Kula msamaha wako. Ila baby, uliniahidi utakuwa pamoja nami katika shida na raha, na ulisema utanivumilia. Nisamehe basi, mbona unanifanyia hivi? Nimechoka, yani nimechoka, nimevumilia, nimechoka. Nakupenda kweli, lakini nimechoka. I'm sorry. Kweli bwana, Mwamba kasepa, katafuta geto jingine sehemu nyingine kabisa, yani akae mbali na mke wake. Du, hizi ndoa. Katika siku nyingine tena, Mwamba akiwa ametulia ofisini, Ava anakuja. Oh, samahani, naomba nikuulize kuhusiana na hali yako na mke wako. Jana nahisi niliwagombanisha. Lakini Karibi anamwambia hapana, usiwaze, tupo sawa tu, haina shida. Sawa, ngoja nikuache basi, nikaendelea na shughuli zangu. Lakini Ava akitaka kuondoka, Karibi anamrudisha, anamwambia Ava, sikia, baadaye tunaweza tukapata lunch. Ila Ava anamwambia litatokea kama la jana, tuachane nayo tu. Upande wa shoga Kidawa, bidada Zuri leo ana mawazo sana, mkononi anaonekana ameshika chupa. Ndo anataka kujiua au? Akiendelea kuwaza, ghafla anapata kichefuchefu, anaenda kutapika. We, kitu kimetiki au ndo tuseme we DJ? Kweli bwana, mitano tena, kitu kimetiki. Mama Kija. Sasa itakuwaje? Baba Kija kakimbia familia, Mama Kija ndo hivyo, ana uchungu kweli yani, machozi yanamtoka. Anyway, tuendelee. Siku ya leo bidada Zuri kaamua kwenda kazini kwa mume wake. Bila shaka anataka kumsurprise, amwambie kuwa na mimba. Cha kushangaza sasa, yeye ndo kasurpriseiwa. Anamuona Karibu akiwa na Ava na wanacheka kwa tabasamu sana. Bila shaka hawa wawili ni wapenzi. Oya, imemuuma sana huyu bidada. Kumbe kwenye story story Ava alimwambia Karibu kuwa akafukuzwa. Sawa, leo Karibu kamkaribisha Ava ndani kwake, yani kamleta getoni akiwa na begi lake. Bila shaka kamkaribisha ili waishi wote. Unataka kujua nini kitaendelea? Tupozi kwanza, alafu tulirelax. Angalia hapo juu kuna maneno yameandikwa subscribe, yabonyeze kwanza. Alafu pembeni kuna kikengele, kibonyeze na iko. Okay, sasa tuendelee. Kwa upande wa bidada Zuri leo kamkumbuka sana mume wake, Chibaba, sweetheart, darling, baby, hello. Kachukua mashati yake na kuanza kuyanusa. Oya, kumbe kweli kamkumbuka bwana. Anampenda eh. Sasa kwa nini anamfanyia visa? Anyway, haya ni uso. Kwa upande wa Karibi kamwachia mgeni kitanda. Ni mgeni eh? Mgeni. Alafu Mwamba kaamua kulala chini. Lakini Ava anamwambia, kwa nini unalala chini? Mbona kitanda kikubwa tu? Tunaweza tukashia kitanda, njoo ulale. Karibi anamwambia, hapana, usijali, wewe lala tu. Ila Ava anamlazimisha, hapana, mimi siwezi kulala huku juu, alafu ukalala chini. La sivyo basi mimi nilale chini. Wewe naye si uende? Kumbe Mwamba kanisikia bwana, akaamua kunyanyuka na kupanda kitandani. Tabu inaanzia hapa. Mi Karibi namjua, akaamua kumsaidia tu, ila tatizo mtoto anakisogeza. Hata kama ingekuwa wewe usinge au basi subiri kwanza, twende mbele, tutarudi. Sasa leo Mwamba kamkumbuka mke wake, kaamua kuja nyumbani, anamuita Zuri, Zuri, lakini anashangaa kuwa kimya. Anajaribu kuzunguka ndani ya nyumba. Cha kushangaza sasa, anamkuta Zuri bafuni akiwa amejiinamia. Baby, vipi, una shida gani? Zuri anamwambia, Karibi, umerudi nyumbani. Nimefurahi kukuona. Unakumbuka tulizungumza habari za mtoto? Nina Karibi anadakia, vipi, una mimba? Zuri anamwambia, ndiyo, ni mjamzito, lakini sidhani kama mtoto yupo sawa, nasikia maumivu sana ya tumbo. Karibi anamwambia, sasa mbona hujanipa taarifa? Lakini Zuri anamwambia, ningekupaje na nilikuja ofisini kwako nikakuona una mahusiano na ule binti. Una wasiwasi tu, mimi sina mahusiano naye. Wakiwa chumbani, Zuri anamuuliza Karibi, baby, mbona kama hujafurahia mimi kuwa mjamzito? Lakini Karibi anamwambia, kwa nini sifurahie? Nimefurahi. Ya, nimefurahi. Wakiendelea kupiga stori, Zuri anamuuliza Karibi, baby, samani, naomba nikuulize, hivi umemdate yule mdada? Aya, turudi sasa. Ilikuwa hivi, Mwamba kweli alinyonya asali mbili tatu, akachukua protini za kulia kahamishia kushoto.
Na mtoto alikuwa anautaka, yani alionyesha zaidi kabisa anautaka. Ila akaendelea kugusa, ghafla akastopu, akamwambia sikia, sorry, tusifanye hivi tafadhali. Na bidada akaelewa, ila akamuuliza, oh, inaonekana unampenda sana mke wako. Mshikaji akamwambia, ya, nampenda, ni mke wangu. Basi bidada akazidi kujimwaga, natamani na mimi siku moja nipate mwanaume atakayenipenda kama unavyompenda mke wako, natamani sana. Ila okay, naomba unisamee, nisamee kama nimekukosea, sawa, usinifikirie vibaya. Da, bidada akalala kwa mawazo sana yani. In short alikuwa ishaama, kuna mipaka alikuwa anaivuka tayari. Ghafla akarudi Bongo. Oya, sio poa. Kama tuko Bongo maniga. Mchongo ulikuwa hivyo bwana. Sasa bidada akazidi kuzungumza na mshikaji wake nini, kisha akaweka sawa, yani mambo akaenda bie bie bombastic. Baada ya kumaliza mazungumzo, Karibi kaenda kuzungumza na dada yake. Huyu hapa dada anaitwa Woye. Karibi anajaribu kumwomba ushauri, bwana sister, mi mke wangu ana mimba, alafu sijui nafanyaje, mazingira yake ndo kama hivyo unavyojua. Lakini Woye anamwambia, sikia, huyo ni wifi yangu, hakikisha unakuwa naye sawa, hakikisha unazingatia kila chakula chake na kila anachotaka unampatia, sawa? Kuwa makini mdogo wangu. Oho, amebeba mpwa wangu huyo, ole wako. Sasa leo mshikaji kamweskoti bidada mpaka nyumbani, alafu baada ya kumfikisha yeye kageuka magetoni. Mwamba hataki kukaa kabisa na bidada kwa sababu anajua akikaa naye watagombana, alafu bidada sasa hivi ana mimba. Katika siku nyingine tena, bidada akiwa ametulia anachola, ghafla anapokea simu. Alo, kuna mzigo hapa nimepewa nikuletee, nimepewa na mme wako. Basi bidada baada ya kupokea mzigo anampigia simu mme wake, anamwambia okay baby, asante, nimeupata mzigo. Karibi anazidi kumwambia kuwa makini, lakini Zuri anamwambia nimekumisi, tafadhali unaweza kuja nyumbani. Basi baada ya mazungumzo wanakubaliana kuwa na appointment. Siku ya leo mshikaji kaamua kumuita bidada pembeni ili wazungumze kidogo akiwa faragha. Zuri anaonekana kumisi sana Karibi na anamwambia baby, mimi nimebadilika, naomba urudi nyumbani tafadhali, nimekumisi. Hii adhabu ulionipa imekuwa ngumu kwangu, tafadhali nisamehe basi. E bwana, mshikaji tangu alivyotoka siku ile nyumbani hajarudi tena mpaka leo. Kwa hiyo ameamua kukutana na mpenzi wake sehemu ili wazungumze tu. Lakini bidada anazidi kumwambia Karibi, naomba nisamehe, nipatie nafasi nyingine na kuahidi sitokufanyia visa tena. Basi Karibi anaamua kumkubalia mpenzi wake na anaamua kumkumbatia. In short, kaamua kumsamehe. Langu jina mimi naitwa D na hii ni Medee Media. Kikubwa usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini tani notification bell ili uweze kupata taarifa juu ya stori zote zinazokujia ndani ya Medee Media. Okay, sasa tukutane katika stori inayofuata.
Can you just cook in the kitchen?
Well, newsflash, I don't know how to cook. I've never cooked in my life. You're a girl, you should know how to cook. You know your way around the kitchen.